Ajue life ni nini.
Nimekuvumilia sana.
Si utoke uende na umeishi kwangu.
Siwezi toka kwa brother yangu. Wewe ndo unafaa, you can walk out of his life.
Huyo man, huyo najua anapiganga patrol na gateman kwanza.
I wish ningejua.
Unaweza toka wewe.
Eh,
Wewe ishi na
I'm
nilioa lini?
gateman.
here to stay in his life.
Which here to stay. Hebu wewe tafuta maisha yako huko nje.
I'm here to stay in his life.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Quite blessed to be having this team here. Na tunataka kuongea, you all know what happened. Yote yashafanyika. Being that they have a kid, I just saw need of trying to bring them together, ama tuelewe story yao ni yepi. And I'll start with the gentleman because I believe he once loved the wife dearly now. I'm very sure the person she is today may not be the person she was the time ulikuwa unamkatia. Maybe unaweza tupatia tu kwa kifupi tu how your story has been with her up to this level sasa.
Okay. Huyu ni bibi yangu, alikuwa bibi yangu. Nimemuoa for more than 2 years, tumekuwa on marriage. Ya kwanza nilimpata huku ushago, huko ndio tulipatana na yeye kwa harusi ya rafiki yangu. Kwanza alini nice juu design lenye alikuwa na nini huko, alikuwa unique, alikuwa very unique. That's why nilimchoose akuwe bibi yangu, na tuko na mtoto, yeah. Huyu msichana venye unamwona nilimtoa ushago, aliparara kwanza, alinyoa design ya Balotelli, punk box, hakujua chochote. Unaona hata hizi nywele alinyoa Saidi amejanjaruka, na ni mimi ndio nimemweka kakua hivi all those days.
Na kwa biashara ulimwekea biashara?
Roasters, nilifunga biashara Roasters. Before nifunge biashara, after kujuana tulipatana kwa harusi. Kwa harusi alikuwa na tuka exchange numbers. Kwanza alikuwa anakula mawaru, aliparara vibaya sana. Anakula mawaru, machips. Kwanza alikuwa anarudi ndeko. Eh, huyu msichana alinice aje. Tuka exchange numbers. The next day akanicall. E, tuko wapi? Tunaweza meet wapi? Tuka meet kwa hoteli fulani. Nikamwambia, "Baby, utakula nini?" Tukaita waiter. Msichana akaorder chipo na kuku ya 350. Alikuwa kienyeji pro, kienyeji pro max. Nikamchanua venye huku nini. Kwanza alikuwa anakuja na fare yake. Alikuwa anakuja fare yake kwa nyumba yangu kuniona. So ile nilikuwa mtu na nilikuwa busy kabisa, nikamfungulia biashara, but then nilimpeleka shule utalii akasoma 6 months. Mi ndo nilikuwa namlipia, nikamlipia school fee, nikamfungulia biashara Roasters, mi ndo nalipa rent ya hiyo nyumba. Mi nikienda na saa zingine naendaga Mombasa, China, na order some containers zinakuja Mombasa na pick up kwa port, zinakujia. Nampigia simu kama bado niko huku, ana manage hiyo biashara. So ilifikanga pahali huyu msichana namcall emergency ashiki simu. Sasa sikujua rada ni gani.
Na hujaiona red flag hizi siku zote?
Siku zote hizi masiku niliona there is a day nilitoka Kisumu nikikuja home. Kukuja home napata ku mood swings mbaya. Hakuna mood swings. Hakuna mood swings, tuko nini babe, ni nini? Ati ako tu sawa. Kamwambia, nikamuuliza, kwani uko kwa periods nini? Kwa siku zako? Jua hiyo siku alininyima my conjugal right.
Ni mara moja tu ama mara mingi?
Mara mingi nikitoka ngawei, nikiruka mom. Najua mimi nikitoka huko penye nafanya biashara juu connection yangu nakuanga na big connection. Nikitoka huko nikikuja, nikikam home kwa hizo harakati, unajua nimetoka huko na joto mbaya na mtamani mbaya sana.
Na nikuulize, huwa mna stay hadi na sister yako hapo nini? Kwa same house?
Eh, dadangu
Yes. Mna stay kwa nyumba moja sasa?
Nilimleta dadangu, but then venye nilishaona behavior zake nikaleta dadangu akue.
Wana behavingi vizuri pamoja ama wapatani?
Naona wana vibe kwa nyumba vizuri,
Na hajai kuambia anything nini?
wanasaidiana.
Baby girl, hebu nimuulize. Vile huwa mna stay aje kwa nyumba?
Tuna stay vizuri but ako na tabia funny funny. Tabia zake
Tabia gani sana sana?
kama bro hayuko, kuna siku ana sneak out, anaenda ananiachia mtoto, mi nimkalishie mtoto wake, nifanye kazi ya nyumba, Nifanye chores za nyumba, nikae na mtoto wake, ye ameenda kujivinjari huko nje.
Eh, shut up. Nani amesema
Anaendaga nje na
Anaenda nje, in fact anakujiwa na gari nje, gari ya wanaume wengine.
Hawala
shona akikujiwa ama umetoa
Nishaiona. Kuna siku nilichungulia kwa dirisha juu alitoka. Nikasema acha ni confirm. Kuangalia, msichana amevaa, hata hizo nguo amevaa sijaiona amevaa. Amechange all of a sudden, nguo imefika hapa. Dress fupi kama hii, lakini
ni kama hii ama
juu
ilikuwa juu kidogo.
mala.
sasa hii ni refu kwa hiyo
Hii ni refu. Kuteremka anafunguliwa mlango na body. Sijui ilikuwa bodyguard wa mtu ametumiwa kuja ampik. Akatoka, alirudi saa midnight na ametoka 5 kwa nyumba. 5 p.m.
na kuna
Ameniacha na mtoto wake, mi nimwangalie mtoto, mtoto mdogo.
Kwani si damu yako?
Si mtoto wangu, mtoto ni wako.
Na sasa nikitoka,
We, hebu nyamaza,
Mtoto ni
shut up.
nyamaza,
wako.
Shut up. Saa zile mlikuwa mnaongea,
cheki, nyamaza, nyamaza, aongee.
It's not my priority to have take care of your kid.
zile mlikuwa mnaongea, no bro.
Ne, nyamaza,
Saa zile mlikuwa mnaongea nilikuwa nimeshut.
Baby girl, hata kwanza
Sasa is either mnisikie.
nyamaza, nyamaza kwanza, aongee.
tutakusikia, nitakupatia time yako.
It's not my priority.
Ashailala nje.
We kwanza nikikuchanua la.
Ashailala nje. Mara mingi sana amelala nje.
Si utulie. Ama pia wewe nikwambie venye.
Hata bro kama yuko, you don't open, ufunguangi business, si ndio? You don't open
Ai. Hey.
Sasa
business, right?
Sasa unamaanisha
You don't, right?
nifungue business nani?
You don't.
Ile kibanda mmeweka huko ndio mnaita business.
nyamaza
Cheki huyu.
Afungui biashara, hataki kuambiwa anything. Kazi yake ni kuniambia ni join OnlyFans. I don't want.
bro, unaona nini?
Staki.
Ni kukuchanua ne, simnyamaze nyinyi pia.
Ngoja, ngoja bro,
Simnyamaze. Saa zile mlikuwa mnaongea nilinyamaza.
Hapana.
bro, huu madam nimemfungia hapa biashara, mi ndio nalipa rent.
We tulia, anko tulia. Sasa kama unalipa it's you to pay the rent, bro.
Rent, imagine na pay rent na wewe ndio una manage hiyo biashara.
Ni wewe ndio unafaa kulipa.
Hizi pesa unapeleka wapi?
Wewe ndo unafaa uangalie biashara
Na wewe
Imagine kila
isianguke.
mnisaidie.
kitu
Me,
Cheki huyu snitch mwenye
wewe
I don't have the nini to I
ananiongelesha. You can't what? Nimejaribu kumchanua.
huwezi
can't manage your business.
Hakuna, nimejaribu kumchanua lakini hataki
Ni yenu wawili.
huwezi ongelesha dadangu mbele yangu hivyo vibaya vile unafikiria.
kuchanuka. Unataka nimuongeleshe wapi? Na we nani alikuleta hapa? Na umemleta du which brother's house?
I'm in my brother's house.
Uende utafute brother yako.
Nilikuja kwa nyumba ya brother yangu
Wewe unajua umetoboa kila kitu, ni maisha tu imebaki kutoboa. Cheki venye unakaa.
na we umejiangalia.
We kwanza ni you are bad.
Hata sijui brother yangu aliona nini by the way, I don't even understand.
Bro, unacheki huu madam,
Muulize kitu aliona kwangu.
Juu you are exactly from the village.
Ndio that's why I'm here. Kwani
You are a village girl trying to live your life in Nairobi.
village girl mwenye nimetoa home,
Unajaribu,
mimi nimekuja Garissa,
nimekuleta hapa,
hakuna, you are trying to live, to get
ona biashara una
ninafanya nini?
a life. You're trying to get a life.
sasa,
I'm trying for you to get a life too, girl.
Not for me, damn, not
Ona this
how dare you
for me, no.
poor girl najaribu kumpandisha.
poor girl manade.
Poor girl.
Poor girl najaribu kumpandisha at least apate ka life.
Kati cheki. Unaona dadangu, kati wewe na huyu dadangu nani ako amelipwa?
Unaniletea hapo unaniambia sijui.
Mimi
Kwanza wewe utateseka.
I'm pretty but I'm not poor even.
sikutoka ushago nikiwa
Wewe ni malaya.
Kwani
Guys,
Malaya.
ametoka wapi?
acha
nikiwa kama wewe.
Nilikuwa nataka kukupandisha at least
Kwanza
okay,
Sikutoka ushago nikiwa kama
nikupatie
guys,
wewe
business ingine mzuri na usikii.
guys, guys, hata baby girl, hata niache baby girl ongee.
eh, ujinga.
Ni nini?
Sawa, ongea basi, wewe ndio uongee kwanza.
Si sasa nashangaa ni nini kerere wananiletea hapa, ameweka vitu kwa mkono anakaa ni kama nataka kufunga pingu za maisha.
Kwanza hao wababa wako na nguvu ya
Kwanza manguo zangu, ngoja, ni manguo zangu umekuwa ukivaa hapa, umekuja umesunda zingine hapo, umekaa unani address nayo.
Siku hizi
na kama malaya ulikuwa unakuja para.
Malaya ni wewe na dada yako, sawa?
nguo zingine zako siwezi vaa.
Bro, unacheki huyu madam.
Huwezi vaa jua, hauwezi tokea vizuri madam.
Juu ni za I can't.
Najaribu kukupandi na
I'm not a hoe. I'm not a
Wanawake wanatakanga nini?
bitch yo, uncle, we, hebu address huyo sister yako.
Ile siku nilipata mubaba kwa sitting room.
Bro, bro, check
Ah, ah, bro.
Which sitting room?
Ile siku nilipata mubaba kwa sitting room
Joy, tulia. Joy,
Unajuaje ni
amelala.
Joy, tulia, tulia, tulia.
customer? Unajuaje ni customer?
Customer anakuja kwa nyumba midnight.
Nimejaribu kukupandi, nimejaribu ngoja nitakuslap wewe.
We,
Customer anakuja kwa nyumba midnight.
we, kaa chini, kaa chini, weka
Wewe usiniaddress.
Magi guok. Customer anakuja kwa nyumba midnight.
magoko. Bro,
Client
Unataka kuja saa ngapi?
midnight.
Nimejaribu kukupandisha
yani wewe
Night.
malife wewe msichana.
nime we nime
Nimejaribu kukupandisha malife at least wewe pia uangalie life yako
Hakuna haja, hakuna haja mpigane.
kaa chini
ujue.
Hakuna haja mpigane.
Mnang'ang'ana na kusema sema Kiswahili hapa mkiongea Makijaluo.
bro.
Wewe ulipata nini hata Kiswahili?
If a woman,
Computer packages pengine hata huyu jui.
Excuse me.
Ulifika hata chuo kikuu. In fact hujui nasema university ulifika huko.
wanawake wanatakanga nini? Imagine na provide everything kwa nyumba, na provide everything.
Sasa kama una provide, ulikuwa unataka kuprovide nini?
Wababa si wako na nguvu kukudinya wewe, eti ananipea design zingine eti parachute.
My friend, look how I
Hizo ni styles gani?
at least umejua hata jina sahi, at least uko mahali ehe. Zingine ziko wapi? Sema zote.
Sasa hebu fikiria, we nimekutoa wapi?
Wewe ndio ufikiri umenileta hapo, unakuja kuniaddress ati sasa umebeba sister yako unakuja
Sasa unaona una glow.
Unaona venye huyu
kuniambia nini?
Huyu msichana ana glow.
msichana ako arrogant. She's very arrogant. You're
Sasa una glow
I'm telling you the reality.
glowing because of my brother. You
kwa pesa
Which
are
zangu.
brother?
glowing. Yeah.
In fact huyo mbaba mwenye ulio we
Ulikuja unakaa fani fani. Kuja hao
Unajua wewe kwanza
dem,
wababa kama
umekosana
huyo mbaba mwenye uliona hiyo siku ndio ananifanya na look
ungekuja Nairobi aungewapata. And because of my
Guy,
venye nakaa hivi, sawa?
brother, that's why ulikuja Nairobi. Yeah.
yeah, hakuna haja.
Hata in fact wacha nikwambie siri amekuwa akiweka ni kama hata mko siblings.
Right?
Mna hata nyinyi wewe ukijiangalia na brother yako mnafanana.
Sisi ni from the same mother.
Which siblings? Black and white mnafanana.
wewe kwanza umekosana, umefanya tukakosana na mamangu.
We si we.
Mamangu aliniambia Omuga nyako mikelo dala kani nyathini bene nyal adieri dala ka
Si we. Nani amekwambia nilikuwa napenda? Nani amekwambia nilikuwa napenda hata mamako?
Na ulifuata advice.
Nani alikuwa napenda mamako? Si ungeenda umuoe?
Mama yetu anashinda amecomplain about you.
ni
Eh, endeni muoe mama yenyu mumweke kwa nyumba wale watoto. Ni nini mnaniambia?
Can't you just be a normal wife?
Kwani mimi si normal?
You are not normal, exactly. You are not
Wewe ndio si normal.
umejaza akili kwa mafi,
Chukua huyu sister yako umfundishe,
You are not normal.
akili imejaa mafi wewe, akili yako imejaa mafi.
sawa? Which akili imejaa mafi? Ni wewe ndio akili imejaa mafi. Unajua kama si mimi nimekufanya hadi unakaa hivi, at least unapiga luku unajiita businessman.
Kama huwezi fikiria wewe,
Wewe ulisikia kosi inaitwa business.
eti we umefanya
Ati businessman, umeisikia kosi inaitwa businessman. Kwanza hata kwenyu hakuna mtu ameenda chuo kikuu.
we nimekufungulia biashara imekushinda kumanage.
Kwenyu nani ameenda chuo kikuu kwenu? I mean university.
Na mimi na mimi na mimi
We umeenda wapi? A form 2 drop out. Unaniambia ai businessman, nimekufungulia business sijui nimeenda sijui.
we nilikutoa, unaona hizi nywele ulinyoa Balotelli, ulinyoa Balotelli nikikutoa ushago.
Wewe nywele ni wewe unamesha. Nili sahii nakaaje?
Sina pesa zangu na pesa zangu.
Hata nasikia unakaa wivu, unasikia wivu anko. Najua unasikia wivu eh? Cheki mali.
Nye,
Cheki mali.
mali manade hizi matako zenye muone
Cheki mali. Ati cheki matako. Najua na admire, don't talk to me behind the tents.
admire gik ma swa ubao.
Unaongea hapa ukitetemeka, unatetemeka nini? Ni Kiswahili na kushinda. Najua sana mnang'ang'ana.
Niko na hasira na wewe, niko na hasira na wewe
Which hasira? Hebu toa hizo hasira zote tuone nani atashinda.
bro. Wanawake wanatakanga nini?
Ni nini tunataka?
I used to provide everything. Imagine,
You used to, now you are not providing. The man is providing for me everything. That's why I look the way I am.
yani umekuwa ukisquander tu pesa zangu.
Okay? Thank you. Kumbe unajua, at least unajua, not late. You're not late, bro.
Do you love him?
Love who? This thing. Unaniongelesha mambo ya love we na we pia.
Sasa
Love who? Naka kumpenda huyu. Ni pesa zake zilinifunika macho. Hata saa hii za mwingine at least zinanionyesha. Niko na nyota anko. Unakaa kama pasta hapo umekuja. Unaniambia ni una dress nani? Kwanza ndio fundishe sister yako kujivaa.
Excuse me.
Wewe fundisha sister yako kujivaa, fundisha sister yako the way ya kuget money, ndio pia yeye ajiite business lady,
uko na kiburi kwanza, wewe uko na kiburi.
Si ati juu umejua fashion juzi you can tell me.
sawa? Si unajiita wewe hata na kufunza anti na we nataka ati ujifunze ujue.
I can still learn from YouTube. Si ati umejua juzi fashion unaweza niambia.
Nyamaza hapa.
Ujue si umeweka vitu zingine kwa mkono hapa zinakaa vitu za maisha.
Na si ati hizo nguo zako zinanibambanga sana nikivaa. Umesikia?
Ni juu tu I just want to test you.
Cheki venye unakaa. Kwani hawaibiki?
Si ati na
You just want to test who?
Hakuna haja ya kupigana.
test your patience.
Hawaibiki. Si ati tunapigana na dress huyu mtoto, at
Kama mpendana.
Huyu
least
Eti nani mtoto?
Sandra nimemvumilia sana kwa hiyo nyumba.
huyu mtoto ajue life ni nini.
Nimekuvumilia sana.
Si utoke uende ni umeishi kwangu.
Siwezi toka kwa brother yangu. Wewe ndo unafaa, you can walk out of his life.
Huyu man, huyu unajua anapiganga patrol na gateman kwanza.
I wish ningejua.
Unaweza toka wewe.
Eh,
Wewe ishia
I'm
nilioa nini?
gateman.
here to stay in his life.
Which here to stay. Hebu wewe tafuta maisha yako huko nje.
I'm here to stay in his life.
Na kama hawezi kufunza at least kukua that classy,
Wewe unaweza enda utafute na hao wababazi wako.
Hivi hawa watu
unaweza kanyaga sawa.
It's okay.
Cheki, dadangu haendi pahali.
hakuna.
Wewe ndo unaishia.
Na si akae na wewe. Mimi nimekwambia niko na shida.
Unaishia madamu.
Do I need your help? I have all the money I need to raise my kid and to take care of myself.
Hizo pesa zangu zote nimekuwa niki
Which pesa zako? Ni pesa zangu natumia. Eh, business kidogo yenye ngoja ni zangu.
sasa ni pesa zako.
Business kidogo yenye umenifungulia kule rosters za kuuza vitu za 30 bob 30 bob ndio unakuja ana manage wewe.
Ndio maana usimpige mkubwa, hakuna haja.
Ati na manage
Sasa huyu ona
Hakuna.
business. Business gani una manage?
Achana, usimpige.
Ati yo nimemfungulia business huko ana manage.
Hakuna hata haja ya mwende. Achana yetu. Hata kama amekubali kuoka we,
Ati na manage.
Huyu anafaa anyolewe hii nywele,
acha walk away.
inyo para venye
arudi kipara venye alikuwa.
Loni,
alikuwa.
Juu nyinyi ndio nyinyi siku hizi ni cheki huyu pastor.
Loni,
Unajua ni yeye anafikiria ni yeye amekuwa akinimeeshea nywele. Hadi wewe unaongea venye unaongea na nywele yako imeparara.
Wewe ulikuja kama umeparara.
Si ongea na businessman aenda kutengeneza nywele.
idiot.
Atanitengeneza, atanitengeneza.
Na utoe hizo vitu umewekaeka kila mahali.
Joy, hakuna haja mquarrel. Kama mwezi patana ili mwachane tu kwa.
Hakuna place naenda na huyo bro, hakuna.
Na mimi siwezi kaa na malaya.
Huyu hatumtaki,
Mwachane tu basi kwa.
Which malaya na asinipigie wewe
hatumtaki,
Umekuwa
ndio umenioa.
hatukutaki.
umeni waste.
We ex pastor.
You have waste me.
Ex pastor sikia. Usinipigie simu huko behind the tent ati unaniambia una sympathy.
Eti nani akupigia simu?
Oh, that I just said nothing bro. Usijaribu.
In fact, nitaenda kumtafutia msichana mwingine.
Which in fact unatoa wapi? Kama wewe ndio unakaa hivi.
Nitamtafutia msichana ako na manners.
Unakaa hivi unaenda kutafuta msichana wako.
Msichana ako na manners.
Msichana mwenye anatafuta gateman anaenda kutafuta sasa.
Shaped, shaped.
Sasa kama wewe ndio huna shape tutatoa wapi ati?
Nimesema msichana ako shaped with manners. Do you understand yourself?
Kaa chini.
Ati shape with manners utatoa wapi na wewe naishia wapi?
Kwanza kwa ishia. We ishia.
Ngoja ni address huyu fala hapa.
Fala unaita dadangu fala.
Yo, yo, this is
Ah,
Ah,
Waishia bana.
me.
unaita dadangu fala.
Na usinifanyie
hiyo tu nini?
Eh,
hivyo, usinifanyie hivyo sawa?
Usimpige mkubwa. Mami, usikuwe dramatic.
kaa
Hakuna kitu Kenya naweza nifanyia.
Hakuna Msipigane, acha niketi hapa.
chini.
Hakuna kitu Kenya naweza
Kaa
Hakuna haja
nifanyia.
hapo chini. Nini?
mkubwa mwache. Hakuna haja.
Anataka kupiga dadangu eh.
Hakuna haja. Mwacheni tu. Tafadhali achana hiyo.
Sasa yeye pia anajua huyo dadake tunaweza mgonga.
We kwera, hatukutaki.
Na kwenda wapi? Na nani
Ah.
Kwenda huko kwenye mnatoka.
anawataka?
Sa mami, sasa usiongee sasa, mkubwa mwache tu kwa heshima tu.
Nani anawataka?
Thank you guys for coming. Hakuna haja tu tafadhali, acha tu ni wa release tu tafadhalini tu.